Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Juhudi za kutafuta chanjo dhidi ya virusi vya korona zinashika kasi huku majaribio kwa binadamu yakianza, ikiwemo hapa nchini Uingereza. Licha ya janga la korona na wito wa kuepuka mikusanyiko, misikiti nchini Pakistani inaendelea ibada kama kawaida, huku kukiwa na hofu huenda ikasababisha kuenea zaidi kwa ugonjwa. Ni mkosi juu ya mkosi, huku baadhi ya maeneo Afrika yakikabiliana na virusi vya korona. Sasa pia kuna uvamizi wa nzige ambao umeleta hatari ya kuwepo kwa uhaba wa chakula.
Saa wakati huu tunatumia hizi vitu kufukuza hizo nini locust, lakini zinazunguka tu area, mkiondoka zaidi hiyo zinarudi tena.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Beryl Lombani nikiwa hapa London. Jamii ya kimataifa kwa ushirikiano na Shirika la Afya Duniani imezindua mpango wa kuharakisha juhudi za kupata dawa za kutibu ugonjwa wa COVID-19 pamoja na namna itakavyosambazwa kwa kila mtu. Mkurugenzi mkuu wa WHO anasema jitihada kubwa zaidi ya kiafya katika historia inahitajika ili kuangamiza magonjwa ulimwenguni.
And we're coordinating a global trial.
Tunafanyia kazi majaribio ya matibabu mifumo minne kote ulimwenguni tukiangazia usalama na ufanisi wao dhidi ya COVID-19. Dunia nzima inahitaji kwa haraka.
And it needs them.
Tutakuwa na taarifa zaidi kuhusu juhudi hizi za kupata chanjo baadaye kidogo, lakini kwanza tuanze kwa kutazama takwimu mpya kabisa za janga la korona duniani. Idadi ya watu waliothibitishwa kuambukizwa kote ulimwenguni sasa imepita milioni 2,700,000. Zaidi ya watu 190,000 wamefariki dunia kufikia sasa. Barani Afrika maambukizi mapya yamefika zaidi ya watu 27,000. Lakini kuna habari njema kutoka Korea Kusini leo ambapo taifa hilo limetangaza saa 28 za kutokuwepo na kifo chochote. Hii ni mara ya kwanza ndani ya kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja. Wagonjwa 6 pekee wapya ndio waliosemekana kuambukizwa siku ya Ijumaa. Idadi ndogo zaidi tangu mwezi wa pili. Idadi ya vifo Korea Kusini ni ndogo kuliko sehemu nyingine, na maafisa wanasema huenda ni kwa sababu ya kubaini mapema kutokana na kufanya vipimo bila kuweka amri ya kukaa nyumbani. Marekani hata hivyo imeshuhudia moja ya siku mbaya za janga hili baada ya zaidi ya vifo 3,000 kutokea katika saa 24 zilizopita. Idadi kamili nchini humo ya waliofariki dunia ni karibu watu 50,000. Kumekuwa na shutuma nyingi kutoka kwa wataalam wa afya baada ya Rais Donald Trump kusema virusi vya korona huenda vinaweza kuteketezwa kwa kujichoma kwa dawa za kuua vijidudu au kemikali nyingine au kutumia mwanga mkali mwilini. Watengenezaji wa bidhaa za kemikali wameonya kuwa bidhaa hizi kamwe zisitumike kwa kunywa au kujichoma kama sindano, huku baadhi ya wataalam wakisema matamshi ya Bwana Trump hayakuwa na busara. Wataalam wa utawala wa Trump walisema awali hawakusikia matamshi kuhusu matumizi ya mwanga mkali. Wakati huo huo, Rais wa Marekani amezungumza na viongozi wawili barani Afrika kuhusu jinsi wanavyokabiliana na janga la korona. Katika mazungumzo hayo ya simu na Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya na Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, Rais Trump amesema atazisaidia nchi hizo mbili. Rais Ramaphosa naye ametangaza kulegeza masharti ya kutotoka nje kuanzia mwezi ujao, akizungumzia kuhusu hofu ya uchumi. Kuanzia Mei Mosi, baadhi ya biashara nchini humo zitaruhusiwa kufungua tena na thuluthi moja ya wafanyikazi wanaweza kurejea kazini. Baadhi ya shule pia zitafunguliwa tena, lakini zitaruhusiwa kuwa na wanafunzi wachache darasani. Watu wengi bado wanaomba kusalia nyumbani na mikusanyiko ya umma bado imepigwa marufuku. Katika hatua nyingine, shirika la afya duniani WHO limeshutumu Tanzania kwa jinsi inavyokabiliana na virusi vya korona. Kwa mujibu wa WHO, kuchelewa kwa Tanzania katika kuchukua hatua kali huenda ndio kumesababisha idadi kuongezeka kwa kasi katika kipindi kifupi. Mkurugenzi wa WHO barani Afrika amesema kuna wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa ugonjwa katika taifa hili la Afrika Mashariki. Mpaka sasa kuna wagonjwa 284 waliothibitishwa na watu 10 wamefariki dunia.
Na hii leo jaribio la kwanza la chanjo dhidi ya virusi vya korona kwa binadamu limeanza huko Oxford hapa Uingereza. Ni wakati muhimu sana katika harakati za kisayansi kukabiliana na janga hili ambalo limesababisha vifo vya maelfu ya watu duniani kote. Waliojitolea kwa chanjo wamechomwa sindano tayari itakayotolewa kwa watu wazima 800 wenye umri wa kati ya miaka 18 na 55. Kwa ujumla, majaribio ya kitabibu tayari yameanza duniani kote, mawili yanafanyika Uchina, mawili mengine Marekani na moja Uingereza. Wazir Hamsin anasimulia zaidi.
Hii inaweza kubadili kila kitu. Chanjo dhidi ya virusi vya korona, namna ya kujinasua sisi sote. Wa kwanza kujitolea kuchanjwa alikuwa Elise Granato,
Okay, so I need a scratch.
mtaalamu wa biolojia ya viumbe wadogo wasioonekana kwa macho. Ndio kwanza amefikia umri wa miaka 32.
Mimi ni mwanasayansi.
Scientist. So of course I want to try and support science, the scientific process whenever I can.
Bila shaka nataka kujaribu na kuunga mkono sayansi na mchakato wake kila ninapoweza kufanya hivyo.
And since I don't study viruses, I felt a bit useless these days. So I felt like this is a very easy way for me to support the cause.
Nilihisi hii ni njia rahisi kwangu mimi kuunga mkono mchakato huu, na ndio maana niko hapa.
Yeah, that's why I'm here.
Nusu ya wanaoshiriki jaribio hili watapatiwa chanjo ya virusi vya korona. Waliojitolea hawajui wanachanjwa chanjo ipi kati ya hizi mbili. Kile ambacho kawaida kingechukua miaka sasa, wanasayansi wa chuo kikuu cha Oxford wamechukua miezi 3 kukamilisha. Karibu makundi 80 duniani kote yanafanya utafiti wa kupata chanjo ya virusi vya korona. Baadhi ya hayo ni kutoka China na Marekani, na wameanza majaribio kwa binadamu. Hakuna uhakika kuwa yote yatafanikiwa.
I'm very optimistic it's going to work formally. We are testing it in an efficacy study.
Binafsi nina matumaini makubwa kuwa itafanya kazi.
There's absolutely no suggestion we're going to start using this vaccine in a wider population before we've demonstrated that it actually works and stops getting people infected with coronavirus.
Hakuna pendekezo kamili kuwa tutaanza kutumia chanjo hii kwa watu wengi kabla hatujawa na uhakika kuwa kweli inafanya kazi na kuzuia watu wasiambukizwe virusi vya korona.
Kwa hiyo inafanyaje kazi? Wanasayansi wamechukua jeni kwenye mkusanyiko wa protini katika sehemu ya juu ya virusi vya korona na kuziweka ndani ya virusi visivyo na madhara. Hii inaunda chanjo yenyewe. Baada ya kuchomwa, chanjo inaingia ndani ya chembe hai au seli na kuanza kutengeneza mlundikano wa protini ya virusi vya korona. Hii inalazimisha mfumo wa kinga kutengeneza chembe chembe za kinga ya mwili zaidi pamoja na kiibushi cha seli inayoua ijulikanayo kama seli T ama chembe hai T inayotakiwa kuvitambua virusi vya korona na kuviua hapo baadaye, kuzuia maambukizi. Wanasayansi watajua tu chanjo inafanya kazi vizuri namna gani pale tu waliojitolea watakapokumbana na virusi vya korona.
Well, at this moment, we're chasing the end of this current epidemic wave.
Kwa wakati huu tunafukuzana kukomesha wimbi la janga hili.
Of course, if we don't catch that, we won't be able to tell whether the vaccine works in the next few months.
Ikiwa hatutafanikiwa, hatutaweza kujua ikiwa chanjo inafanya kazi katika miezi michache ijayo. Kutakuwa na maambukizi mengine zaidi siku za usoni kwa sababu virusi havijaisha.
But we do expect that there will be more cases in the future because the virus hasn't gone away.
Kwa nini msiwachome tu moja kwa moja watu wenye virusi vya korona tayari baada ya kuwa wamepatiwa chanjo ili?
Why not Then you'd know. At this moment, it would be very difficult to do that with a disease which potentially has quite a high fatality.
Kwa wakati huu itakuwa vigumu sana kufanya hivyo, huku ugonjwa ukiwa tayari unasababisha vifo vingi. Nadhani kama tungefikia mahali tuna matibabu kadhaa ya ugonjwa na tungeweza kuwa na uhakika wa usalama kwa wanaojitolea, hiyo ingekuwa njia nzuri ya kujaribu chanjo hii.
So I think if we reached a point where we had some treatments for the disease and we could guarantee safety of, that would be a very good way.
Chanjo inahifadhiwa katika jokofu hili katika nyuzi 80 chini ya sifuri. Ni nadra sana kwa jaribio la kitabibu kuwahi kuwa na mchakato wa watu wengi wanaoshughulikia namna hii.
Nadhani kila mmoja anakubaliana kuwa ni njia pekee itakayotutoa kwenye kufungiwa, kukaa mbalimbali na kwa kweli kuweza kuwalinda watu wakati wanaendelea na maisha yao ya kila siku.
Kuna hatari ya kinadharia chanjo inaweza kufanya maambukizi ya virusi vya korona kuwa mabaya zaidi, lakini timu hapa inadhani hilo haliwezi kutokea, na waliojitolea watafuatilia kwa karibu na makini zaidi. Timu ya Oxford inatumai kuwa na mamilioni ya dozi ya chanjo hii tayari ifikapo Septemba na kutengeneza kwa wingi zaidi baada ya hapo. Haijajulikana wazi kundi gani litapewa kipaumbele kupata chanjo hii, na kwa sasa hatuna budi kusubiri na kuona ikiwa itafanya kazi. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Leo ni siku ya kwanza ya Ramadhan kwa Waislamu wengi duniani. Kawaida ni wakati wa kutembelea marafiki na familia pamoja na misikiti. Lakini tofauti na nchi nyingine, serikali ya Pakistan ambako Ramadhan inaanza Jumamosi imeruhusu misikiti kufunguliwa. Umezua wasiwasi mkubwa wa hatari ya kuongezeka kwa kusambaa kwa virusi vya korona. Zuhura Yunus anasimulia zaidi.
Waumini wanakusanyika katika msikiti huu kwenye mji mkuu siku moja kabla ya Ramadhan. Wanakaa mbali baina ya mtu na mtu, lakini wanatakiwa hata wawe hapo. Kwa wengi kuswali nyumbani haiwaingii akilini.
जमात में शरीक होने की, क्योंकि ये उम्मत जो है, आप देखें ना, ये जमात और इज्तिमाइयत इस उम्मत का ख़ासा है।
Mkusanyiko wetu ndio uhalisia wa umma huu. Kutuzuia kukusanyika kwa kuswali nyumbani ndio utakuwa udhaifu wetu.
अगर ये इससे महरूम हो जाती है तो फिर तो ये उम्मत का एक बहुत बड़ी कमज़ोरी का सामने आ जाता है।
Ikiwa vituo vya polisi, kambi za jeshi, masoko na mabenki yako wazi, kwa hiyo kwa nini misikiti ndio adui pekee wa virusi?
Huku serikali ikiwa inatoa ujumbe wenye utata kuhusu swala la kujifungia ndani, maeneo mengi bado yako wazi. Hali halisi katika eneo hili la makazi ya Islamabad inaonyesha kinachotokea kunapokuwa na mchanganyiko katika uongozi wa juu. Watu wanatakiwa wawe wamejifungia ndani eneo hili baada ya mlipuko wa virusi hivi karibuni. Lakini kwa sasa kila mmoja yuko nje. Licha ya misikiti mingi kufuata amri ya serikali ya kukaa mbali mbali wakati wa swala, imamu wa msikiti mmoja ujulikanao kama Red na wafuasi wake wanakataa kutii.
Unajua, tunaendelea na swala ya Ijumaa sio kuanzia leo, lakini tangu virusi vya korona vilipoanza kusambaa. Tunatoa mawaidha ya Ijumaa, lakini pia tunahakikisha tunakutana na kupeana mikono baada ya swala. Tunaamini Mungu. Ni imani yetu, kifo ni zawadi.
Wataalam wanaonya kuwa mifumo ya afya nchini Pakistan itashindwa kuhimili maambukizi yatakayosambazwa na mikusanyiko wakati wa Ramadhani. Lakini Waziri Mkuu Imran Khan anasisitiza kuwa serikali hii itasubiri kuona iwapo swala za Ramadhani kweli zitaongeza maambukizi. Zuhra Yunus, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Beryl Lombani. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, matangazo haya yanayoangazia zaidi janga la korona. Nchini Kenya, watu 16 zaidi wameambukizwa ugonjwa huu wa COVID-19 na sasa idadi ya walioambukizwa imefikia 336. Sehemu zingine duniani kumekuwa na jitihada za kuangalia maslahi ya raia wanaohitaji msaada zaidi. Wengi kote ulimwenguni wamejikuta katika hali hii, lakini mataifa ya Ulaya na Marekani yanaonyesha kuwa na utaratibu aina fulani wa kuwashughulikia watu ambao wamepoteza kipato. Bara la Afrika wanajitahidi. Je, wamefanikiwa kwa kiasi gani? Kujibu swali hili naungana na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi na jamii kutoka Nairobi, Tony Watima. Karibu Bwana Watima. Je, barani Afrika kuna baadhi ya maeneo watu wanapewa chakula na wengine hata pesa. Msaada huu unafikia walioathirika na kuna utaratibu?
Asante sana. Kwamba tumeona kuna nchi zimepeana fedha kwa kufikia wale watu wameathirika kwa hii janga la COVID. Tukiangalia kwamba Kenya wameweka fedha kwa hiyo shughuli, lakini hatujaangalia njia mwafaka kwamba vile zile pesa zinafika kwa wale wenyewe wale wameathirika ama wale hawawezi kujimudu kwa huu COVID period. So shida ni kwamba hatujaona kama Kenya.
Haya, tunaomba radhi. Hii ni Dira ya Dunia. Mimi ni Beryl Lombani. Tutarejea baada ya muda sio mrefu. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanayoangazia zaidi janga la korona. Na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo linaonya kuwa uvamizi wa nzige katika eneo la Afrika Mashariki huenda likahatarisha maisha ya watu milioni 20 ambao tayari wanakabiliwa na njaa na kuongeza athari ambayo imesababishwa na COVID-19. Kundi la pili la nzige linatarajiwa kuwa mara 20 zaidi ya walioshuhudiwa mwaka jana. Ethiopia, Somalia na Kenya ndio mataifa yaliyoathirika zaidi, kama anavyosimulia Esther Kahumbi.
Kizazi kipya cha nzige kinazaliwa Kenya.
Shirika la Umoja wa Mataifa linakadiria kuwa idadi ya nzige itaongezeka mara 400 wakati wa kuvuna mwezi Juni. Wakulima wanajaribu yote wawezayo kuwadhibiti, lakini juhudi zao hazitoshi na wadudu hao wanaendelea kuenea.
Saa wakati huu tunatumia hizi vitu kufukuza hizo nini locust, lakini zinazunguka tu area, mkiondoka zaidi hiyo zinarudi tena. Saa ningeomba serikali itusaidie kutuletea dawa ili itusaidie kufukuza hizi locust.
Serikali zinatumia ndege kunyunyizia dawa ya kuangamiza nzige, lakini hawana fedha za kutosha kupata vifaa na dawa wanazohitaji. Na sasa vikwazo kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19 inamaanisha kuwa itakuwa vigumu zaidi kuagiza vifaa wanavyohitaji. Kando na hayo, wafanyikazi hawawezi kupata mafunzo ya kufanikisha kazi ya kuangamiza nzige kwa sababu ya masharti ya kujitenga. Virusi vya korona pia vinatarajiwa kuathiri uagizaji wa chakula na vifaa baina ya mataifa. Afrika Mashariki tayari inakabiliwa na mafuriko, ukame na mizozo ambayo imewaacha karibu watu milioni 20 wakiwa hawana chakula kulingana na Umoja wa Mataifa.
Wakulima wamekuwa wakipanda mtama au mahindi, na wakati mimea inaota, nzige wa jangwani wanakula mimea hiyo, na hii ina maana kuwa juhudi za wakulima zinaangamizwa. Huenda tutakuwa na wakulima ambao hawatapata mazao yoyote, karibu hasara ya 100%.
Nchini Uganda, serikali imekosolewa kwa kutolishughulikia suala hili kwa kasi. Jeshi linasimamia juhudi za kuangamiza makundi ya nzige yanayoingia kutoka Kenya. BBC ilizungumza na kamanda anayesimamia shughuli hii. Anasisitiza kuwa wameidhibiti hali, lakini pia kukinga kikosi chake kutokana na virusi vya korona pia ni muhimu.
We are on our own, and when we go for spraying, we do it in the bushes, in the forest, not in the market, not in public places.
Sisi tuko kivyetu, na tukienda kunyunyizia dawa tunafanya hivyo kichakani, sio kwenye masoko au maeneo hadharani.
But we take precautions also.
Lakini tunachukua tahadhari.
We have sanitizers, we wash,
Tunafuata maagizo ya Wizara ya Afya kuhusu hatua tunazotakiwa kuchukua kujikinga.
we follow the advice of the Ministry of Health.
Lakini kwa wanajeshi 3,000 wanaofanya kazi ya kudhibiti nzige katika kambi 10, hiyo itakuwa changamoto. Vizazi vya sasa Afrika Mashariki havijakabiliwa na mlipuko wa nzige kiasi hiki, na COVID-19 imefanya kuwa vigumu zaidi kwa serikali kukabiliana na hali hii, na idadi ya nzige inaendelea kuongezeka. Esther Kahumbi, BBC.
Kujadili suala hili la nzige Afrika Mashariki, tunaungana naye afisa mkuu mtendaji wa shirika linalotoa ushauri wa kilimo bora na mazingira pamoja na kujadili changamoto zake kwa kifupi, Kenarava Donald Dianga akiwa mjini Nairobi. Karibu sana Ronald. Sasa, moja ya njia ya kupambana na nzige ni kupiga dawa kwa kutumia njia ya anga, lakini pia hii huathiri mifugo. Njia gani itumiwe ili kusiwe na madhara?
Kweli jinsi ulivyosema, kuna madhara ambayo yanatokea, na katika kila juhudi ambayo tunaweza kufanya kama serikali ama kama jopo la mashirika mbalimbali kama shirika la chakula na kilimo, ni kweli lazima tuangalie kama kuna usawa katika ile kuangazia hatari na pia dhidi ya yale manufaa ambayo tunaweza tukapata. Lakini cha muhimu ni kuwa katika kila juhudi ambazo tunafanya, lazima tuangalie pia yale hatari ambazo zinaweza zikatoka na mambo kama haya. Kwa kifupi tena, kwa sasa ambapo kuna mvua na kuna mvua mingi, inaathiri yale juhudi ambayo serikali kwanza kabisa inaleta utata kwa wale rubani kwa vile hawawezi kuona vizuri wanaponyunyiza dawa. Pili, pia inapunguza nguvu za dawa. Kwa hivyo katika haya na juhudi zote inabidi tuweze kufanya utafiti mwafaka na kujua kuwa tunafaa kufanya vipi kama serikali na pia kama wakulima, ndio tuweze kupata manufaa katika haya juhudi yote ambayo tunaweka dhidi ya hawa nzige.
Ndio, asante. Kwa nini hili wimbi la pili limetokea na limekuwa kubwa sana mara 20 ya kwanza?
Idadi inaongezeka kwa vile unajua nzige jinsi wanavyotoa kizazi ni kuwa Panapokuwa na mvua ama panapokuwa na hali ya anga fulani, kama ambapo jinsi walivyokuja hawa nzige, ni kuwa kwa sasa wataweza kutaga mayai yao kwa vile mvua inaanza, na katika tamati la mvua utapata kuwa wale nzige zile mayai ambazo ziliweza kutagwa zitaweza kuwa nini? Zitaweza kuwa wadudu na kuwa nzige. Kwa hivyo inabidi serikali kuweka juhudi na mikakati kupigana na hawa nzige wanapozaa yale mayai yao, ndiposa wanapoanza kukua itapata kuwa yale dawa ambazo zinanyunyizwa tayari inapambana na wale nzige na inaweza kushusha idadi yao kuongezeka. Na pia inabidi lazima tuweze kuongeza uchunguzi, kuangalia ni wakati ni wapi labda ambapo hawa nzige tayari wameweka mayai, na inabidi tena tukuwe na majibu ya dharura ndiposa tuweze kukumbatiana na hawa nzige kwa wakati unaofaa. Kwa vile tunapoacha wakae kwa wakati mrefu, tutapata kuwa wataongezeka na watakuwa wengi zaidi. Na pia lazima kuongeza juhudi za kupambana na hawa wadudu. Kama angani inakuwa ni tashwishi kwa sababu ya hali ya anga, inabidi labda zile timu za ardhini ambao tunaita ground teams lazima sasa waweze kufanya bidii zaidi.
Ndio. Naam. Umezungumzia changamoto hizo, changamoto ya kuwepo kwa mvua, changamoto pia ya kuagiza dawa ambazo mnaweza kutumia, lakini haya yote inamaanisha kutakuwa na tishio la uhaba wa chakula katika mataifa ya Afrika Mashariki. Yamejiandaa vipi?
Ukweli wa mambo ni kuwa kulingana na yale yote ambayo yanatendeka, na pia tukiongezea janga la corona, kutakuwa na uhaba wa chakula, sio Kenya peke yake, lakini katika Afrika Mashariki na katika yale labda nchi ambazo wameathirika kutokana na hawa nzige. Kwa hivyo inabidi sana, kwa sababu hata wakulima wenyewe wanapata kazi ngumu kupata mbegu, kupata mbolea, usambazaji wa chakula katika masoko mbalimbali. Kwa hivyo kutakuwa hapa mbele na changamoto kubwa kwa vile kutakuwa na uhaba wa chakula. Lakini sisi kama serikali, sisi kama wale ambao tunafanya kazi na wakulima, inabidi kabisa sasa tuweze kujitayarisha vilivyo.
Naam, naam. Asante sana Bwana Rianga. Asante sana, muda umetupiga mkono.
Naam.
Asante sana kwa uchambuzi wako. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi wiki ijayo. Wikendi njema na Ramadhan Karim. Kwa heri, mimi ni Beryl Wambani.